The first battle in Eden, it was a battle of the mind. Na hii ndio vita hatari kuliko unaofikiri. Unaweza ukawa unatembea, lakini unatembea kwenye vita ya kiufahamu. Shetani huko kichwani kwako anakuambia au mtazamo ulionao ni mtazamo wa kushindwa, ni mtazamo wa kutokupiga hatua, ni mtazamo wa kutokubarikiwa. The battle of the mind. The battle number one, it was a battle of the mind. Mwanadamu akaenda akachuma tunda akala, na matokeo tunayaona yalikuwa ni matokeo ya kiufahamu. Walipokula tu wakajijua ya kwamba wako uchi. Na moja kati ya kitu shetani akija kwenye maisha yako anafanya cha haraka, kabla hajaharibu biashara, hajaharibu nini, hata hakikisha anakufrustrate ufahamu wako, mindset yako. So you cannot be settled in your mind. After that moment you are finished. Kuna kiwango pia, jambo lingine nataka ujue, kuna kiwango tukitaka tujue ya kwamba una Mungu, tutapima kiwango chako cha kiubunifu. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 19, maandiko yanaweka wazi kabisa, yanasema baada ya Mungu kumfanya mwanadamu Adamu, akamfanya na Eva, Mungu anasema, Biblia inasema Mungu akamletea Adamu wanyama wa kila aina aone kwamba atawahitaje. Akamletea wanyama Adamu. Mimi nikafikiri Mungu atamsaidia Adamu, amwambie muite nyani huyo, muite simba huyo. Akamletea wanyama wote ili aone namna gani Adamu atawaita. Tafsiri yangu ni nini hapa? Kuna kiwango huwezi kutuambia una Mungu kama kuna shida ya kiubunifu ama kuna shida ya kiufahamu mahali. Kama kweli una Mungu ndani yako na una uwezo wa kimungu ndani yako, kuna mahali tutaangalia ni namna gani una uwezo wa kuumba vitu vipya, the power of creativity. Leo nina kazi moja tu ya kukuonyesha mambo matano ya kufanya ili ufahamu wako uwe salama. Jambo la kwanza, kuwa sawa na Mungu kimahusiano. Hili ni jambo la kwanza la muhimu sana. Unataka ufahamu wako uwe salama? Hakikisha uko sawa na Mungu kimahusiano. Haleluya. Uko sawa na Mungu kimahusiano. Tunza mahusiano yako na Mungu. Na hapa nataka ujue moja, Mungu ndiye muumbaji wako, ndiye amekuumba, si ndio? Yeye ndiye amekupa hiyo akili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2:19. Ukitunza mahusiano yako na Mungu, anaenda kwa waganga anasema eti ngoja tukamfanye huyu mama chizi, atakuwa chizi mwenyewe. Uwezi, unajua kuna kitu ambacho unatakiwa ujue. Mahusiano yetu na Mungu ni ufunguo wa kila kitu. It is a key for our protection. So kuna mahali ambapo ukitaka usalama wa kifikra lazima ugundue nani amekupa hiyo ufahamu. Si Mungu amekupa ufahamu? Kama Mungu amekupa huo ufahamu, ukifarakana na huyo Mungu atakuibia au atauharibu. Eneo la kwanza la muhimu sana ambalo la lazima ulizingatie kama kweli unataka ufahamu wako uwe salama, tembea katika mahusiano imara na Mungu. Sema amina. Lakini lazima ujue pia ndiye aliyeweza kukupa akili katika mambo yote. Mungu ndiye anayeweza kukupa akili katika mambo yote. Ndiye aliyekuumba namba moja, lakini namba mbili ndiye Mungu anayeweza kukupa akili katika mambo yote. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, maandiko anasema nami nitakupa akili katika mambo yote. Unaniambia mtumishi, kichwa changu huwa kinavurugika vurugika. Hiyo ni alama ya kwamba kuna shida ya kimahusiano mahali. Sema amina kama unanielewa. Kichwa changu huwa kinavurugwa, navurugwa mno. Hii ni alama ya kwamba kuna shida ya kimahusiano. So ili uweze kutunza ufahamu wako uwe salama, kabla ya kuhakikisha kitu kingine chochote, tunza mahusiano yako na Mungu, maana Mungu ndiye anayewapa watu akili katika mambo yote. Kuna mahali shetani akija kwa ajili ya kupiga ufahamu wako, anakutana na Mungu aliyekupa huo ufahamu. Mwangalie Ibrahimu, alitunza mahusiano yake na Mungu.
Na ufahamu wake ukawa salama. Mwangalie Isaka, alitunza mahusiano yake na Mungu na ufahamu wake ukawa salama. Mwangalie Yakobo, alitunza mahusiano yake na Mungu na ufahamu wake ukawa salama. Angalia hata mitume 12 walitunza mahusiano yao na Mungu na ufahamu ukawa salama. Ukiona uko ndani ya kanisa unavurugika kiufahamu, hiyo ni wazi kabisa una shida ya kimahusiano.